Wapigie makofi.
Yesu asifiwe. Naenda kutaja mstari wa moyo. Kwa majina yangu naitwa Susan. Samueli ya pili sura ya 7 mstari wa 21 na anasema, kwa ajili ya neno lako na kwa moyo wako mwenyewe umetenda makuu haya ili kumjulisha mtumwa wako. Mithali sura ya 5 mstari wa kwanza nao nasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, wanafunzi wake walimjia, alifumbua kinywa chake akafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watarithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri walio na rehema, maana watapata rehema. Heri waliopatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kudhihakiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Marko sura ya 2 mstari wa 14 nao nasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu alienda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Asanteni.
Iwe. Kwa majina naitwa Beyonce, nitaenda kusoma mstari wa kukariri. Zaburi 107 mstari wa kwanza, nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nitaenda kusoma Yohana wa kwanza mstari wa 3 hadi sura ya 4. Inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20. Biblia inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio orodha ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanae kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Mara alikuwapo na huyo malaika na wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu akisema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Ikawa malaika hao walipokwisha kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomwona akatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huko wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama alivyoambiwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Wema Paulo, nitaenda kusoma mstari wa moyo wa kukariri. Mhubiri 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, na unasema, ni heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, maana huu ndio mwisho wa wanadamu wote. Aliye hai atautia moyoni mwake.
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ndiyo faida ya moyo. Nitaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 5:6 mstari wa 5 hadi wa 7, nao nasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa mwili wako wote na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Mstari wa 7, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii, ukiyanena uketipo, utembeapo njiani, uondokapo na ulalapo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pendo, nakwenda kusoma mstari wa moyo. Zaburi 13 mstari wa 3, nao nasema, Ee Bwana Mungu wangu, angalia unitikie, uyatie nuru macho yangu, sije nikalala usingizi wa mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shalom, tena kusoma mstari wa moyo. Zaburi 119 mstari wa 9 nao nasema, jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii, akifuata neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Belinda, nitaenda kusoma mstari wa kukariri Mathayo 11 mstari wa 29, nao nasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nitaenda kusoma Zaburi 119 mstari wa 88, nao nasema, neno lako imara mbinguni hata milele, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Mathayo 25 mstari wa 13, nao nasema, basi kesheni mkiomba, kwa maana hamjui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara, akapata talanta nyingine 5.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Elisha Zakayo, nimeokoka na mpenda Yesu. Nitaenda kutaja mstari wa ukalili. Mithali 3 mstari wa kwanza nao nasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane, nawe zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Saba. Naenda kusoma Zaburi 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, mwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribiia nile nyama yangu, watesi wangu, adui zangu wakajikwaa wakaanguka. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Siproza James, nimeokoka nampenda Yesu. Nitaenda kutaja mstari wa kukariri Mathayo sura ya 2 mstari wa 1, nao nasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mfalme Herode aliposikia haya, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu kutafuta habari kwa Kristo azaliwa wapi. Nao walimwambia, katika Bethlehemu ya Wayahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, u mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtu atakayewatoa watu wangu Israeli. Nitaenda kusoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 16, nao nasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuwashika wote nilioamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Manase Ambele, nitaenda kusoma Mathayo 5 mstari wa kwanza hadi wa 20.
Naye alipoona makutano alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuugua kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowatendea manabii waliokuwepo kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi hiyo ikiharibika, chumvi hiyo imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyaga na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, na wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango. Vivyo hivyo nuru yenu ikaangaze mbele za watu, waweze kuona matendo yenu mema, wamtukuze Bwana Baba yenu aliye mbinguni. Msidhani nalikuja kutangua Torati; la, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata utatimia. Na yeyote atakayezivunja kati ya hizi amri ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbingu. Naye atakayezitenda na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbingu. Hivi hivyo, kwa maana nawaambia, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbingu. Amen.
Sifiwe. Kwa jina langu naitwa Jenifa Zakayo Kigwegwe Bilali Nyakalulu. Tena kusoma mstari wa moyo katika Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza, na unasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Mstari wa pili, hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Mstari wa tatu, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu isukumia mbali. Mstari wa nne, atendee mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hujitajirisha. Mstari wa tano, akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinzia wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Mstari wa tano. Mstari wa sita, baraka mkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Mstari wa saba, kwa kumkumbuka mwenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Mstari wa nane, aliye na akili moyoni mwake atalipokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joyce Robert, nitaenda kusoma Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda, na jani yake halinyauki, na kila atendalo atafanikiwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma kifungu cha Biblia. Yoeli 2 mstari wa 12 hadi wa 17, nao nasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, maana yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa neema. Ni nani ajuaye na urudi nyuma? Ni nani ajuaye urudi nyuma yake na kugeuka? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto, na bwana harusi atoke chumbani mwake na bibi harusi atoke katika hema yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 23 nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Baraka Melkizedeki, naenda kusoma mstari wa kukariri. Unapatikana katika kitabu cha Zaburi 71 mstari wa kwanza, naye anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu. Nitakapokwenda siku zote, umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, niopoe mkononi mwa mkorofi.
Katika mkono wa mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraji langu. E Bwana Mungu, e Bwana Mungu wangu, e Bwana Mungu, tumaini langu toka ujana wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Yusufu, nitaenda kusoma mstari wa Biblia. Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa tatu nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nitaenda kusoma Isaya 66 mstari wa kwanza nao nasema, basi sasa asema Bwana, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani?
CWI Chipukizi wa Injili. Ehe, ndio wapigie makofi.